Tena mwisho, nataka kushukuru hao wananchi. Bila hawa mimi siwezi itwa mtu. Bila hawa wananchi mnaona nyuma yangu, mimi siwezi itwa mtu. Hawa wananchi wote wamenishika mkono, wanajua mimi ni kijana wao. Kila mara wamesimama na mimi, sijai walipa chochote, lakini kwa sababu ya mapenzi yao na upendo kwangu, kila mara huwa nawashukuru tu. Kanisa imesimama na sisi. Hata saiti nataka kumalizia nikisema watu wa media mmenijenga sana. Bila nyinyi mimi singejulikana sana. Washukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa lolote ambao huwa mnafanya, huwa mnanisaidia tu kama mwenzenu, kama kijana ambaye naanza kukua. Mmenishika nikiwa tete, saa hii nimeanza kwenda juu, na Mungu awabariki. Hangekuwa yeye, najua mimi huwa nasema chochote ambacho niko nacho saa hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Lusaka. Mheshimiwa Lusaka alinishika nikiwa mtoto mgono, amenisaidia, amenipatia mawaida, amenisaidia sana mpaka nimekuwa kiwango ambacho amenipa nafasi kufanya kwa ofisi yake kama chief protocol, kitu ambacho siwezi ichukulia kimzaha kwa sababu hiyo ni nafasi iliyo kubwa sana kwa kijana kama mimi kutunukiwa. So wakati nilianza na yeye nikiwa mdogo, tulianza na yeye akiwa gavana wa kwanza, akaenda senate tukaenda na yeye, akarudi tena nikarudi na yeye. Na huwa kila mara ananihimiza chochote kitoka ambacho napata lazima nirudi nyumbani, nirudishe mkono kwa jamii na kwa wazazi. Hivyo hivyo naendelea kufuata step zake. Mahali anakanyaga pia mimi naomba nikiwa mkubwa nataka nikuwe kama yeye.